Muda wa mjamzito kuweza kujifungua ni pale ambapo mimba inafikisha kati ya wiki 37 mpaka wiki 42. Lakini ukiona mimba yako imefika mpaka wiki 41 na uchungu haujaanza, basi kuna mambo ambayo unatakiwa kuweza kuyafanya. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini tuendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Kuna moja ya mfuatiliaji wangu hapa anaitwa Koreta, anasema dokta, mimi nina wiki 41 natokwa na ute mzito mweupe kama kamasi nzito, kweli sijajua nini tatizo. Na huyu Koreta manake umri wake wa mimba umefika wiki 41 na tayari kwenye uke wake ameanza kuona anatokwa na ute ambao upo kama makamasi, au kwa namna moja au nyingine inawezekana ni mucus plug, lakini hatujui kwamba huo ute umetoka kwa wingi kiasi gani. Mdhamini wa video yetu ya leo ni kitabu cha Ushindi Dhidi ya Upungufu wa Damu ambacho kimeandaliwa na Dr. Mwanyika. Kitakusaidia kuweza kuongeza damu katika kipindi chako cha ujauzito. Tumeeleza sababu ambazo zinaweza kupelekea wewe ukawa na upungufu wa damu katika kipindi cha ujauzito, lakini vile vile tumejikita kwenye suluhisho, namna ya kuondokana na upungufu wa damu katika kipindi cha ujauzito. Jipatie kitabu hichi kwa shilingi 15,000 tu za Kitanzania. Karibu sana. Tujue tu kwamba mama mjamzito unapofikisha wiki 37 za ujauzito wako mpaka wiki 42, hapo katikati ndipo ambapo unaweza kujifungua. Kwa hiyo kama una uhakika kabisa mimba yako imefikisha wiki 41, kwa sababu kuna baadhi ya kina mama unakuta alikuwa anatumia uzazi wa mpango au alikuwa hafuatilii mzunguko wake wa hedhi vizuri, mwisho wa siku hakumbuki ile hedhi ya mwisho ilianza lini. Sasa kama ulikuwa ukumbuke hedhi ya mwisho ilianza lini, ila ukafanya ultrasound mapema sana, basi itakuwa na majibu mazuri. Wakati mwingine hata wewe kama unakumbuka kwamba hedhi yako ya mwisho ilianza lini, ukifanya ultrasound ile miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito, yani mimba ikiwa na mwezi mmoja, labda ina wiki 8 au miezi miwili, ukafanya ultrasound pale, mara nyingi majibu yake yanakuwaga wakati mwingine ni sahihi kuliko ile hedhi ya mwisho ilipoanza. Lakini wakati mwingine yanaweza yakapishana labda siku kadhaa au wiki kadhaa, inawezekana ikawa ni wiki moja tu, lakini mara nyingi huwa haiwezi kuzidi wiki mbili. Kunakuwa na upishano fulani kulingana na mtu ambaye anakuwa anafanya ultrasound. Lakini majibu ya ultrasound yanayoonyesha umri wa mimba mwanzoni kabisa mwa ujauzito, ndani ya miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito, huwa yanaonyesha umri wa mimba sahihi. Kwa hiyo ukianza kuhesabu kutoka hapo ulipofanya hiyo ultrasound hiyo tarehe na umri wa mimba ulioonyesha, ukajumlisha, basi utapata umri mzuri wa mimba. Na kama mimba yako imeweza kufikisha wiki 41, una uhakika kabisa ina wiki 41, ni vema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali. Yaani hata kama sasa hivi unasikiliza video hii mimba yako ina wiki 41, basi ni vema kuhakikisha kwamba unakusanya vitu vyako ulivyojiandaa navyo na kuelekea kituo cha afya, dispensary au hospitali kuweza kujifungua, haswa kwenye kituo cha afya ambacho wanafanya upasuaji au kwenye hospitali kubwa kwa ajili ya kuweza kujifungua. Kwa nini tunasema kwamba huo muda wa kuweza kujifungua ni kati ya wiki hizo 37, unaweza kujifungua wiki ya 38, wiki ya 39, wiki ya 40 kwa wale ambao wanajifungua kawaida, wiki ya 41. Ukishaanza kuvuka wiki ya 41 kwenda 42, kuna changamoto ambazo zinaweza kutokea. Mtoto anaweza kawa mkubwa sana wakati wa kujifungua ukachanika, lakini vile vile mtoto anaweza kawa kupata hitilafu fulani, mwisho wa siku ikaleta madhara kwako. Lakini wakati mwingine maji yanaweza kawa yamepungua, mwisho wa siku mtoto akapata changamoto kwa sababu ile mrija unaweza kubanwa, na madhara mengine ambayo yanaweza kutokea kwako wewe au kwa mtoto, na inawezekana yakatokea kipindi hicho cha mwishoni ukiwa mjamzito, au yanaweza kutokea kipindi ambacho unakuwa unajifungua pale. Sasa hizi zinaweza kuleta madhara kwa mama, kwa maana kwamba unaweza kupoteza damu nyingi, ukapoteza maisha yako, lakini vile vile mtoto unaweza kuhakikisha kwamba unajifungua mtoto ambaye labda akashindwa kupumua vizuri, mwisho wa siku ukampoteza, au ukajifungua mtoto ambaye ana uzito mkubwa, mwisho wa siku akapata changamoto, anakuwa kwenye hatari za kuweza kupoteza sukari, lakini vile vile hatari wakati anatoka kuweza kuumia kichwa chake kwenye ubongo na changamoto nyingine za upumuaji kama nilivyosema mara ya kwanza. Sasa ili kuweza kuepuka hizo changamoto ni vyema kuweza kuwahi hospitali. Ukifika hospitali, mara nyingi daktari ataweza kukukagua na kuweza kuangalia njia yako. Kama unajifungua kwa mara ya kwanza, ataangalia kilo za mtoto kwa kufanya ultrasound na kuona kama mtoto ni mkubwa sana kiasi kwamba labda pengine huwezi kumtoa kawaida. Lakini kama uzito wake uko vizuri, mtoto amegeuka vizuri, amegeuza kichwa, ametanguliza chogo, mtoto huyo anaweza kutoka. Basi wataangalia tena via vya uzazi kama viko vizuri, na kama na vigezo vyote, basi wataanza kukuanzishia uchungu. Kwa hiyo utakuta ndani ya hicho kipindi utapokuwa umewahi, unakuta siku ya pili watakuanzishia uchungu, na inawezekana ndani ya masaa 24 ukawa umeshaweza kujifungua mtoto wake kwa njia ya kawaida. Na hapa nazungumza kwa kina mama ambao wanakuwa wanajifungua kawaida. Kwa mama ambaye unajifungua kwa upasuaji, Sidhani kama unatakiwa uweze kufika wiki 41. Kufika wiki 40, wiki ya 41 hautakiwi kuweza kufika, kwa sababu kuna baadhi ya changamoto ambazo zinaweza kutokea na uchungu unaweza kuanzia ukiwa katika mazingira ya nyumbani, na ukiwa na mshono inaweza kuwa ni hatari sana. Kwa hiyo wewe unaweza kujifungua kati ya wiki kuanzia wiki 39 wiki 40 ukawa tayari ushajifungua kama unajifungua kwa upasuaji. Lakini vile vile kama unataka kujaribu kuweza kujifungua kawaida, basi hutaki kabisa kuweza kufika wiki 41. Lakini kama unajifungua kawaida, ukiona imefika wiki 41 uchungu hakuna, kama huyu mwenzetu Koreta, yeye anasema kwamba anaona hiyo dalili ya ute. Inawezekana ni ute tu ambao unatoka, lakini si dalili za uchungu. Kwa hiyo kama Koreta unanisikiliza hapa, ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali waweze kuanzishia uchungu. Kati ya wiki 41 na wiki 42 ndipo ambapo uchungu unaweza kuanza. Na muda unavyozidi kwenda, wiki 41 na siku 5 na siku 6 unaitafuta wiki 42, changamoto zinaongezeka sana. Hutakiwi kabisa kuhakikisha kwamba unafika wiki 42, hata kama nimesema ni kipindi cha kujifungua kati ya wiki 37 mpaka wiki 42. Kwa hiyo hiyo wiki ya 41 ndio wiki nzuri sana ya kuweza kuanzishiwa uchungu na kuweza kujifungua kawaida mara baada ya kuangaliwa. Na tunajua kwamba ukiwa umeanza kuzidi kwenda wiki 41 na kuendelea, uwezekano wa kujifungua kawaida unakuwepo, lakini kunakuwa na changamoto kama nilivyosema mara ya kwanza. Lakini vile vile kama hukumbuki hedhi yako ya mwisho ilianza lini na hukufanya ultrasound, mara nyingi ile ultrasound ambayo unafanya labda miezi mitatu ya katikati, haswa mimba ikiwa na miezi 6 inaelekea labda miezi mitatu ya mwishoni au miezi 7 8, haiwezi kuonesha umri wa mimba vizuri. Zaidi zaidi yenyewe itaangalia kwamba kondo la nyuma kama liko vizuri, kama halijachoka, itaangalia vile vile kama baba mtoto amezungukwa na kitovu, vile vile itaangalia ukubwa wa mtoto au uzito wake, kama mtoto amegeuka, lakini vile kama kuna ulemavu kwa mtoto, kama ukuaji wake au uzito wake ni mdogo au ni mkubwa, inaweza kuonyesha hivyo vitu. Lakini kwenye swala la umri wa mimba mara nyingi inaweza kapishanisha sana. Kwa hiyo unaweza kujikuta labda mimba yako ina wiki 41, ultrasound ikaonyesha mimba yako ina wiki 39. Au wakati mwingine unakuta mimba ina wiki 40, ultrasound ikaonyesha mimba ina wiki 41, kitu ambacho majibu yake si mazuri sana ya kuweza kuyaangalia. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba ukiona mimba imeanza kuvuka wiki 40, ambao tunasema ni tarehe ya matarajio, yaani ile tarehe yako ya matarajio ambayo unaambiwa ni wiki 40, ukianza kuona wiki 40, wiki 40 na siku 1, wiki 40 na siku 2, wiki 40 na siku 3 na kuendelea, na kabla hujavuka wiki 41, ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali au zungumza na daktari wako kama atakupa ushauri mwingine tofauti na huu ambao mimi nakwambia. Lakini wiki 41 ni vyema kuweza kuanzishiwa uchungu na kuweza kujifungua kwa sababu ya kuepuka zile changamoto ambazo zinaweza kutokea. Sasa kama ulikuwa unajiuliza maswali kuhusiana na dalili za uchungu zinakuwaje, haswa ule uchungu wa mwanzoni, unaweza ukaklik suggestion hapo ukasikiza video kuhusiana na dalili za uchungu wa mwanzoni kwa mama mjamzito zinakuwaje. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.